Numpe Mwambenja ni mratibu wa maafa kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Idara ya Management ya Maafa. Tuko hapa tumeshiriki kwa ajili ya kutoa elimu kwenye maadhimisho ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu. Sisi tunaungana nao kwa kutoa elimu ya kukabili maafa kwa jamii, ambapo ni kabla maafa hayajatokea na wakati yametokea na baada ya kutokea. Na tunaelimisha jamii namna idara ya management ya maafa inavyoratibu maafa kupitia sheria namba 6 ya mwaka 22, sheria ya maafa hii hapa, pamoja na kanuni, lakini pia kuna sera ya taifa ya management ya maafa ya mwaka 2004, lakini pia kuna mwongozo na kuna mkakati wa taifa wa mawasiliano, lakini kuna mkakati wa usimamizi wa maafa, pia kuna mpango wa taifa wa kujiandaa na kukabiliana na maafa. Yote hayo tunawaelimisha jamii ili wajue namna ambavyo tunafanya kazi. Lakini pia tunaelimisha jamii ili kufikia wananchi wote Tanzania. Tuna kamati za maafa ambazo zinaanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya, mkoa mpaka level ya taifa. Zaidi ya hayo, tunawakaribisha sana wananchi wa mkoa wa Tanga waje katika viwanja hivi ili waweze kupata elimu, na pia tunawahimiza wananchi wazingatie sana maelekezo ambayo yanatolewa na serikali kupitia vyombo vya habari pindi tu mamlaka ya hali ya hewa wanapotoa utabiri. Kwa mfano, kipindi cha El Nino, mamlaka ya hali ya hewa ilitangaza kwamba kutakuwa na mvua za juu ya wastani ambazo zitakuwa ni za El Nino ambazo zitaleta maafa. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi wazingatie sana maelekezo wanayopewa na serikali kupitia vyombo vya habari ili kuzuia au kupunguza athari zinazoweza kujitokeza kipindi cha matukio hayo ya mvua.
Jina naitwa Salim, Dr. Salim Nandonde, ni mratibu wa taifa wa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, ofisi ya Waziri Mkuu. ASDP2 ni programu ya miaka 10 na lengo lake hasa ni kuleta mageuzi stahiki katika sekta ya kilimo, na tukizungumza sekta ya kilimo tunamaanisha ni kilimo cha mazao, mifugo, uvuvi na hata kwa sehemu nyingine eneo lile la maliasili hususan uhifadhi. Kwa sasa program ipo katika maboresho kwa maana tumekwisha tekeleza nusu ya kwanza ya muhula wa miaka 10, na kwa hiyo tunafanya maboresho ya program kwa kuihuisha, na kwa muktadha wa maonesho haya ya ubunifu, elimu na masuala ya jumla yanayohusika na ubunifu, program ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili ASDP2 imelenga pia kuhusisha taasisi za kielimu mbali na zile za kitafiti katika kuhakikisha kama program nayo inatekelezwa katika ngazi ya chini kabisa ya wanafunzi wadogo, kwa maana kwamba shule za msingi au shule za sekondari na kadhalika, pamoja na hata kwenda chuoni, vyuoni tunafahamu inakwenda huko, na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba kwa kipindi hiki ambacho serikali imeweza kuweka msisitizo katika elimu ya amana skills na vipaji, tunataraji kwamba amana hii pamoja na masuala ya kilimo, mifugo na uvuvi na maliasili yatakuwa yanaingia katika mitaala ile ya elimu, na wanafunzi wanaweza wakapata amali stahiki kwa upande wa sekta ya kilimo kwa ujumla, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na vijana na taifa ambalo watu wake wanakipenda kilimo kutoka katika umri mdogo, na kwamba ni sehemu ya fursa ambayo amali hii ikijengwa au skills hizo za kilimo zikijengwa, basi tutakuwa na hakikisho la kilimo endelevu. Tunawakaribisha katika banda letu la ofisi ya Waziri Mkuu ambapo tuna vitu mbalimbali. Tuna programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi AFDP, ambayo moja ya sehemu hasa mtaona ni kwa namna gani tumejipanga kama nchi na kama serikali kupitia programu hii kuhakikisha kwamba si ni sehemu yote muhimu ya kilimo, hususan upatikanaji wa mbegu bora, lakini vile vile na uimarishaji wa huduma za uvuvi na tija kwenye uvuvi, kwa kuhakikisha kwamba tunapata vitendea kazi ambavyo vinaweza vikaingia katika bahari kuu na kufanya uvuvi ambao una tija zaidi.
Lakini vile vile tuna eneo kwa upande wa programu za kilimo, kuna wadau wetu hasa kwenye upande wa mbegu, taasisi ya ASA ambayo inahusika na kuzalisha mbegu bora za kilimo. Lakini kwa sehemu nyingine tunayo idara yetu pia ya inayohusika na masuala ya maafa na mambo ya dharura, lakini pia kuna programu mahususi ambayo inaitwa Afya Moja, One Healthy, ambayo programu hii inahusika na masuala ya afya mtambuka kwa upande wa wanyama, lakini vile vile kwa upande wa binadamu kwa kuangalia mazingira, usalama wa chakula na lishe pia, lakini na masuala mengine ya kiuzalishaji. Karibuni sana muweze kuona hivi, na hata wanafunzi pia wajionee kwamba waweze kupata vile vionjo vya amali zinazopaswa kufanywa ili waweze kuona kilimo kama ni fursa kubwa ya kujijenga kiuchumi na kujiajiri, na wakikua katika mtazamo huo chanya wa sekta hizi kuu za kilimo.